Basi kwa wakati huu tunaokuwa nao sasa, Mhashamu Baba Askofu anabariki mafuta ya wakatekumeni. Baada ya kubariki mafuta hayo ya wakatekumeni, mapadre wote nawaomba mufike mbele ya altare hii na kuzunguka nusu duara. Maana yake tunamzunguka Mhashamu Baba Askofu na kuacha nafasi huko ili na Wakristo wengine waweze kuona. Mhashamu Baba Askofu, sasa yule shemasi aliyekuwa amebeba mafuta hayo ya wakatekumeni ayapeleke katika altare, na baadaye baada ya sala hiyo kutaandaliwa kiti kwa ajili ya kubariki na kuweka wakfu mafuta ya Krisma. Naomba tusimame sote.
Ee Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umefanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakishapokea hekima na nguvu zako waweze kuifahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kikristo. Na baada ya wao kuwa watoto wako, wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi naomba tuketi, wakati huo mapadre wafike mbele ya altare.
Mwananchi nashukuru Mungu naendelea unaona ukajua mwenyewe.
Baba Askofu anachanganya manukato yatakayowekwa katika mafuta ya Krisma. Baada ya kuchanganya mafuta hayo, Baba Askofu atayachanganya na mwiko huo uliopo hapo, na baadaye atayapulizia pumzi kuyapa uhai, na baadaye itafuata sala ya kuweka wakfu. Ataanza Baba Askofu, baadaye mapadre watanyosha mkono wa kulia kwa ajili ya kuweka wakfu, na mwishoni Baba Askofu atayafukizia baada ya kuyaweka wakfu. Hayo mafuta sasa yatakuwa ni mafuta matakatifu ya Krisma. Manukato hayo yanaitwa balsam, sio manukato tu ya kawaida kama ulivyo uturi mwingine.
E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengeneza Krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunaona yale matokeo yake. Wakati dhambi za watu zinapooshwa na maji ya ubatizo, mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Uliwaamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo lingine kubwa zaidi, baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohani ambatize na maji ya Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa. Na hapo kwa ushindi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake.
Mapadre sasa wanyooshe mkono wa kulia kwa ajili ya sala hiyo ya wakfu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba uyabariki na kuyatakasa mafuta haya uliyoyaumba, uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Roho wako, maana Krisma imepata jina la hilo kutokana na jina lake takatifu. Nawe uliopaka Krisma makuhani, wafalme, manabii na mashahidi wako, uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuke kuwa hekalu lako takatifu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hii ya Krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi hayo tayari ni mafuta ya Krisma yamewekwa wakfu. Naomba watumishi wenye cheteso wafike mbele ya Mhashamu Baba Askofu aweze kufukiza.